Mbio hizi zinaendelea. Haya ni matangazo kutoka katika banda la Global Group ambalo lipo katika maonyesho haya ya Sabasaba. Kuna mambo mengi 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 mno ambayo yanaendelea katika mbio hizi za siku 16. Kupitia Global TV Online tunapata nafasi ya kuzungumza na afisa mkuu wa BOT, Benki Kuu ya Tanzania, Bwana Sadiki, ambaye tupo naye hapa asubuhi ya leo. Habari?
Nzuri, habari za kazi?
Salama. Watanzania tu wanatamani kufahamu nini kipo katika maonyesho haya ya Sabasaba kutoka BOT kwa kifupi.
Kwanza napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa kuweza kupata nafasi ya kuja hapa kutoa taarifa ya nini ambacho Benki Kuu imeleta katika maonyesho haya ya mwaka huu 2021. Ukizingatia kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu, uchumi wa viwanda kwa ajili ya kuendeleza biashara na kuongeza ajira, Benki Kuu ina mambo makuu manne ambayo au ina huduma kuu nne ambazo imeleta, ukiachilia mbali zile huduma za kawaida. Cha kwanza ambacho ilicholeta kwa mwaka huu, tuna watoa taarifa au tuna taasisi ambazo zinatoa taarifa kuhusiana na mambo ya Credit Reference Bureau, yani taarifa juu ya mikopo. Taarifa hii inaweza kusaidia au inaweza kumpa fursa mkopaji aweze kufanya majadiliano na mabenki, aweze kupunguziwa riba pale ambapo anataka kuomba mikopo katika mabenki au taasisi za fedha. Huduma ya pili ambayo tunatoa kwenye banda la Benki Kuu, tunatoa elimu juu ya ushiriki katika kununua dhamana za serikali. Hii ni aina ya uwekezaji ambayo mtu, kikundi au taasisi zinapata nafasi ya kuweza kuwekeza kwa kununua dhamana za serikali au zinapata kuwekeza kwa kuikopesha serikali. Sasa ili uweze kupata taarifa zaidi, kupata maelekezo zaidi, njoo katika banda letu la Benki Kuu. Utakutana na wataalamu ambao watakupa nafasi ya kuweza kuuliza maswali au kupata elimu ya namna ya kushiriki katika fursa hii. Jambo la tatu ambalo Benki Kuu mwaka huu imeleta katika maonyesho haya ni taarifa. Tunatoa huduma ya taarifa au maelekezo na elimu juu ya vikundi mbalimbali na taasisi mbalimbali za fedha, yani microfinance pamoja na SACCOS ambazo zinapaswa kusajiliwa kulingana na sheria ambayo imepitishwa na serikali. Hivyo basi kuna dawati pale ambalo lipo specifically au lipo mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa taarifa, miongozo na namna ya kufanya usajili. Vile vile jambo la nne ambalo Benki Kuu inalo kwa mwaka huu, tunafahamu au tukizingatia changamoto ya ujuzi katika mambo mbalimbali, Benki Kuu inatoa udhamini kwa wanafunzi ambao wamefanya vizuri ili waweze kupata nafasi ya kuendelea na kuweza kuitumikia taifa na hatimaye kufikia kile ambacho serikali au taifa kwa ujumla kiuchumi lengo nini limekuwa limekijiwekea. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa wanafunzi kuweza kudhaminiwa, lakini yote haya unaweza kuyapata au taarifa zaidi, miongozo, kujaza fomu na kadhalika, unaweza kuyapata iwapo utahudhuria katika banda letu. Kuna wataalamu pale ambao watakuelekezeni namna ipi ya kufuata au utaratibu upi wa kufuata ili uweze kunufaika na fursa hizo.
Nyanzoa, sasa wakati tunamalizia, watu wanawezaje kuwapata kufika katika banda lenu la BOT? Tunawapataje?
Banda la Benki Kuu lipo toka tarehe 28, liko tayari na tuna kikosi pale ambacho kiko thabiti kabisa kutoa taarifa, na banda letu liko visible au linaonekana barabarani kabisa. Tupo mkabala na banda la Wizara ya Madini. Kwa hiyo ukifika pale utakuta kuna bango kubwa ambalo linaonyesha picha na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Kwa hiyo mnakaribishwa wakati wowote, tupo na tupo toka siku ya kwanza.
Huyu ni Nyanzoa, ametaja mambo mengi, ametaja fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzipata. Mimi siyajui mengi, lakini ujuzi na maarifa yote yapo katika banda lao hapa katika viwanja vya Sabasaba. Na kukumbusha kwamba wako opposite, wanapakana na jengo la Wizara ya Madini. Fika hapo ukajue mambo mengi, fursa kwa wewe mwanafunzi ambaye una ufaulu mzuri lakini unatamani kupata udhamini wa masomo, unaweza ukapata taarifa hizo kutoka katika banda lao.